Biblia. Lakini Biblia hiyo hiyo inatuambia tuwe wajanja kama nani? Kama nyoka. Paulo huyo huyo anakwenda, watu wamemsikia akisema Mrumi, anakwenda sasa kwa Wayahudi, wanamwambia we Mrumi, unatuhubiria habari za Yesu, unazijua wapi? Anasema Mrumi nani? Huyo Mrumi nani? Si wewe? Mimi ni Myahudi piwa, ni Farisayo, mwana wa Farisayo, nimelelewa chini ya miguu ya Gamalieli. Gamalieli aje hapa kama sio mwalimu wangu? Gamalieli anasema ni kweli, yule kijana wangu, lakini sijuza kwa sema ni Mrumi. Wapi nilisema? Wapi nilisema? Injili inaenda.
Amen.
Sikufundishi udanganyi, na kufundisha akili. Unanipata vizuri? Na kufundisha nini? Akili. Kwa hiyo waimbaji, kwanza niseme mimi nawapenda sana. Kama kuna mchungaji Dar es Salaam anapenda waimbaji, basi mimi nafikiri namba moja kwa kweli. Na nina ugonjwa fulani wa muziki. Muziki ukipigwa ni vile tu mwili na unaona nikimbilia na ukataa kwa jina la Yesu, na ukataa kwa jina la Yesu, unakuta unakuja tu kilo 90 zinakimbilia 98, inakimbilia, nakataa. Natamani nicheze kama unavyocheza wewe, ila nashindwa. Na wapenda waimbaji, na kanisa hili ni la kwenu. Msifike tu kwa sababu umealikwa. No, hata usipoalikwa sema leo nitaabudu kituo cha uimbaji pale, leo nitaenda R.G.C pale. Nataka nikuhakikishie ukifika hapa ujue umefika kwa mchungaji anayekupenda sana. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mchungaji mimi Mungu amenipa neema ya kulea karama na vipawa na huduma. Kama ndani yako kuna huduma ya uimbaji inatoka ndani na unahisi kwamba una huduma nyingine inayokusukuma ndani, mimi nafikiri mahali hapa ni sahihi. Kama unahitaji kupokea baraka hizi za ujenzi na kazi ya Mungu mahali hapa, ama unahitaji Mungu akuponye kwa njia ya sadaka hiyo, lakini pia unataka kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, nikutajie namba ya simu ambayo unaweza kutuma sadaka yako na moja kwa moja utaipokea na tutakuombea. Ni 0755383170. Mungu wa mbinguni akubariki. Ukituma hiyo fedha itafika moja kwa moja kwenye madhabahu hii, na tunakuhakikishia sadaka hiyo tutaitangaza kwenye madhabahu na jina lako tutalitangaza hapa na tutakuombea, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Viongozi wote wa mitandao hii, Mungu awabariki na Mungu awainue kwa ushirikiano mzuri. Bwana awape neema na TV yenu iendelee kushine kwenye taifa hili, na mpate watazamaji wengi sana, na muinuke na mkaangaze katika jina la Yesu. Amen. Tusimame kanisa zima sasa, ni wabariki ili tuende kuchochea karama pale nyuma. Inua mikono, sema Bwana Yesu nakushukuru. Asante kwa ibada ya leo. Asante kwa wema wako. Nimebarikiwa, nimeinuliwa. Sema nimebarikiwa, nimeinuliwa, nimehifadhiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamini kabisa sitabaki kama nilivyo katika jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza kuanzia wiki ya kesho Jumatatu, mbingu zikawe wazi, ardhi ikawe wazi, kusini kukaachie, magharibi kukaachie, mashariki kukaachie, kaskazini kukaachie, baraka zangu zote, mafanikio yangu yote, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa magonjwa, nakataa ajali, nakataa mauti, nakataa habari mbaya kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana Yesu, uso wako uende pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Wabariki watumishi wako na watoto wako, wape neema, waongezee miaka ya kuishi. Asante kwa kibali ambacho umewapa, wako hapa wamekutumikia. Maandiko anasema atakayenitumikia Baba atamheshimu. Waheshimishe watu hawa mbele ya jamii katika jina la Yesu aliye hai. Wape miaka, wape afya na neema yako isipungue juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunapokwenda kushiriki chakula hiki, tunakitakasa kwa damu ya Yesu, tukakishiriki vema kwa jina la Yesu aliye hai, kikalete afya na nguvu katika miili. Tunakipokea chakula hiki kwa mikono ya shukrani, na kila mwenye pumzi anasema amen.